Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ebana, unaambiwa ukistaajabu ya Musa basi ni lazima utaona Firauni. And of course leo headlines amezikamata mtoto mzuri kutoka industry ya Bongo Flava lakini pia Bongo Movie, namzungumzia Nicole. Of course huyu amekuwa ni mlimbwende ambaye anaonekana sana kwenye videos za wasanii wa Bongo Flava, na hii ni kutokana na muonekano wake. As you can see, ni mtoto fulani hivi ambaye mashallah, of course kabeba msambwanda na vitu kaa hizo. Lakini mnyetishaji wangu leo amenyetishia picha hii hapo ambayo inaonyesha vile ambavyo Nicole alikuwa anaonekana zamani. Kumbe alikuwa na rangi yake tu ya Kitanzania, ya Kiafrika, rangi fulani hivi nyeusi. Lakini baadaye alipotaka kwenda mjini akaona haiwezekani. Akaona abadilishe muonekano wake na kuwa na rangi ya kizungu kidogo, akaubeba uzungu na kuwa na rangi kama hiyo ambayo sasa hivi tunamuona nayo. So mjasiriamali huyu ambaye alituambia anajihusisha na ukulima wa matango, mpunga na mchele pia hata jina lake kumbe sio Nicole. Inafahamika kwamba cheti chake kinasomeka Tabu, yani yeye anaitwa Tabu. Hilo ndio jina ambalo wazazi wake walimpatia, lakini jina ambalo linampa ugali na jina ambalo limempeleka mjini ni jina la Nicole. Sasa mimi nikawa najiuliza maswali mengi kwamba naona imekuwa ni kasumba sasa hivi warembo wengi wanabadilisha mionekano yao ya asili, yani wanajibadilisha rangi zao, wanajibreach, wengine wanachoma misindano, wengine wanakunywa dawa, wengine wanaamua kukata utumbo. Sijaelewa kwamba ni industry ndio inawashape hivyo ama ni wenyewe na ulimbukeni wao ama namna gani vipi. Hebu shabiki yao, kwa sababu ndio shabiki ambao unawaangalia, hebu niambie maoni yako, unaonaje hii imekaa vipi? Nini ambacho kipo kichwani kwa hawa warembo ambao wanajiingiza kwenye industries mpaka inakuwa hivyo? Leo alikuwa mweupe, kesho anakuwa mweusi, leo alikuwa mnene, kesho anakuwa mwembamba, yani vurugu vurugu tu hapa kati. Inakuwa vipi? Drop your comment hapo chini, twende sawa. Mimi naitwa Miss Dacam, lakini nikusisitize kama hauja subscribe, fanya hivyo right now, alafu turn on notification kwa ajili ya zile stories zote ambazo of course zinakuhusu. It is your girl Mr. Cam, till next time, bye bye.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.